Oa, inakuwaje wanangu, kama kaa wanangu wa Nyarugusu, wanangu wa Kigadye. Leo nimekutana face to face live bila chenga. Nipo na Edu Boy. Nadhani Edu Boy mnamfahamu sana, mzee wa michano jamani. Kasulu Town.
Wewe unakuwaga naleta giza giza.
Ndio hivyo mwanangu, simu zetu mwanangu ndogo mwanangu. Kwa jamani, hapa tupo Mikocheni, hapa tupo Mikocheni, nipo na Edu Boy. Nipo na Edu Boy hapa.
Tunafanya challenge.
Nimekuja kwenye pande zake hapa, yani mazingira yake nini.
Jamani, niambia kesho kutwa anamaliza.
Kwa ndugu zangu, mzidi kutusapoti jamaa mtandao anaitwa Edu Boy. Edu Boy. Edu Boy, ngoma yako moja inaitwaje?
Kuna na wazima,
Kuna ngoma Edu Boy inaitwa Na Wazima, nyingine.
Songa Mbele,
Kuna nyingine Songa Mbele, unaweza kuandika Edu Boy Songa Mbele.
na nyingine nani mkali.
Kuna nyingine jamani, nani mkali kati ya Hunter Music na Edu Boy jamani, nani mkali? Oya. Edu Boy. Oya, kama mnavyomuona Edu Boy.
Kwa hiyo hapa ngoma nimerekodi.
Umerekodi? Oya jamani, Edu Boy bila chenga, bila nini, nipo naye yani leo nimekutana naye live bila chenga.
Haijatoka.
Yani kila siku nilikuwa nampigia simu, hapokei simu yangu. Kwa leo nimemuona, leo nimeamua nimfuate, yani kidogo nikimbie cha kwanza. Yaani kwanza target yenyewe kunifungulia alikuwa amezingua zingua, yani nikaamua kuforce tu kwa sababu sisi ni watu wazito. Maana tupo sehemu ambayo nzito nzito. Nadhani mnaona migorofa jamani. Hatupo kijijini sisi tupo Dar Mikocheni. Tupo mazingira huku kwa Nyerere.
Mikoko hiyo inajulikana kama mikoko.
Mnavyomuona Edu Boy huyu hapa jamani, nipo naye.
Kama kawaida.
Oh, advertise nipo na jamaa. Wewe umekalia kalia tu huko vijijini, shauri yako, si tupo, nipo na Edu Boy hapa.
Ebane, hapa tupo Mikoko, yani Mikoko White House.
Umesikia? Tupo Mikoko.
White House Laguni.
Wazee, kama
Nadhani unaiona Laguni hiyo.
mnavyoona migorofa gorofa hii hapa wazee, migorofa gorofa hii hapa. Migorofa mnavyoiona hapa. Kuna kigali fulani kipindi hicho Nyerere alikuwa bado hajafa, manake hayati rais wetu yani. Kuna kigali fulani hivi kile kule ndio alichokuwa na ndinga yake ile, ndinga yake ile. Kwa jamani, nilikuwa naomba support yenu wazee. Najua sisi kwanza, cha kwanza niwaambie sasa kitu kimoja, ni wachane face to face. Mimi sio msanii mdogo. Najua mimi najulikana sana blaza. Mimi najulikana. Edu Boy huyu hapa sio msanii kidogo, yani sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa. Unajua mtu ambaye ana account yake YouTube ina bamba, yani mtu ambaye yupo, yani msanii ambaye yupo mjini YouTube, yani account yake inapiga followers 200, 150, huyo ni msanii mkubwa sana. Unajua tuseme tu kwenye maisha haya hapa, kuna mtu anaweza kawa na gari, mwingine baiskeli, mwingine kawa na pikipiki. Kwa maisha tunazidiana. Edu Boy, hebu waambie, waeleze.
Ebane, kama kawaida sisi hatuchoki kupambana. Kwa ndo kama hivi tumefika wapi? Dar es Salaam, na hapa tuko Mikoko, ni sehemu fulani hivi maarufu alafu kubwa sana. Ukisikia Mikoko White House ndo kama hapa. Yaani hapa wamefika wasanii kibao tena wakubwa, na kila muda wanakujaga na tunakutanaga nao kila siku.
Sawa sawa.
Na kama hauamini ili jengo, nadhani kama ni mfuatiliaji wa nyimbo, mcheki Bright Fiti Kala Jeremiah, yani location zote zimeishia hapa katika ile jengo. Kwa hiyo si wenyewe tunazidi kupambana, yani mazingira kama haya nadhani sio mazingira madogo.
Sawa sawa.
Mfano ukizunguka hivi kidogo hivi, umeona hapo kuna majengo, hapo ni kwa Mwinyi, yani kwa Mwinyi mwenyewe. Oh, tunazidi kupambana hapa, si hatuchoki kufika mbali, lazima tutafika. Na kama kawaida kuna ngoma yetu tumeachia sasa, mimi hapa na Hunter Music. Niwasikilizishe kidogo msikie.
Hebu wasikilizishe kwanza wasikie.
Haya, okay hapa.
Twende. Piano wazee. Sokora wawa. Twende.
Umejitengeneza. Kwa nini nilikutimua ningekubembeleza? Hii ngoma bado haijaisha, hii ngoma bado inamixiwa kwa muda si mrefu inaenda kutoka ni.
Oya. Msubirie kitu kizuri sana, kitu official. Kama mnavyomuona Edu Boy. Oya, unyama sana.